Mradi wa mamilioni ya pesa wa maji safi kutoka nchi kavu hadi visiwani. Kucheleweshwa kukamilisha kwa mradi huo kumewafanya wakazi wengi kuhangaika wakitafuta maji safi. Kwa sasa wengine wakilazimika kutumia maji kutoka Bahari Hindi yenye chumvi nyingi. Wakazi hao wamelaumu kampuni ya maji katika kaunti ya Lamu, Lewasco, kwa kukosa kutatua tatizo la ukosefu wa maji visiwani licha ya kuwekeza mamilioni ya pesa katika mradi huo wenye gharama ya kima cha shilingi milioni 30 ambao ungewafaidi wakazi 8,000 kutoka maeneo hayo. Juhudi zetu za kupata kauli ya usimamizi wa kampuni hiyo kuhusu swala hili hazikufua dafu.
Ya, sawa sawa. Sasa hii mnanunua.
Na gharama tuna kila siku, kama hapa jerikeni moja shilingi 20 kwa sasa hivi. Maji yako mengi kwa majabia, mivua inanyesha, lakini jerikeni shilingi 20. Mwenye kubebea shilingi 10, 30. Kuna time tununua jerikeni moja shilingi 100. Tena kutoka Lamu ilikuwa maji hapa kuna. Shilingi 100 tulipakia jahazi hapa kaenda paka Lamu. Jerikeni moja shilingi ngapi? Shilingi 100. Mwenye kukubebea nyumbani bado hajakuletea. Hebu niambie, kuna family jerikeni moja itakutosha vipi the holiday?
Hatuna maji. Maji ni ya vumbe. Vumbe ni maji ya chumvi, si maji ya mto, maji ya visima. Kishika sabuni tafikiri ni maji ya pwani. Haishi kabisa, hata kunywa huwezi kunywa. Ile kunywa kwa vumbe watu wa shida ndo wanakunywa.
Mradi wa maji tumeletewa mifereji, imetiwa kila nyumba, lakini mpaka sasa maji bado hajatoka, hatujayaona maji ni tamu wala ni chumvi. Kwa hivyo waharakishe tupate maji na sisi tusone kwenda visimani kuchota maji.
Huu mradi kama ungekuwa uko sawasawa ungesaidia sana hii jamii yetu, kwa sababu kuna matatizo makubwa sana ya ukosefu wa maji. Tumeshukuru sana haya maji kwa huu mradi uliletwa na Iran mwanzo, kisha nadhani umechukuliwa na county sasa hii kwa ile information ambayo niko nayo, na county umechukua, wametumia pesa nyingi sana na siku nyingi mpaka sasa hii tulikuwa tuna expect tungekuwa tumepata maji kitambo, lakini mpaka sasa hivi wamesema imefunguliwa, lakini hatujaona maji kusema kweli.
Na wazee wa Kaina Galava.